Maneno yamekuwa mengi sana baada ya Naira na Dulla Makabila kuweza kufunga ndoa. Kuna mapya ambayo yameibuka na hatimaye Naira amekuja kujibu shutuma ambazo zimeendelea kutambaa sana katika mitandao. Inadaiwa kwamba ndoa yake ya kwanza aliachika kwa sababu alikuwa hajui kupika, jambo ambalo limepelekea amepatwa kama na hasira au ameamua tu kuweza kufunga midomo wale wote ambao wamekuwa wakimsema kwamba aliachika alikuwa hajui kupika, na kudai kwamba anapika mpaka visivyopikika. Yaani hapo kwenye visivyopikika mwenzangu, ametoa maneno makali. Halafu anadai kwamba ile ndoa yake ya kwanza hakuachika, yani hakuachwa na mwanaume, bali yeye aliona ameshindwa kuendelea kuwepo katika ndoa hiyo, akaomba talaka na kuinunua talaka. Najua watu wengi sana mtakuwa mnajiuliza ameinunua vipi talaka. Nikujuze tu kwamba katika imani ya dini ya Kiislamu, mnapokuwa mmefunga ndoa, mwanamke akishindwa, akiona hawezi kuendelea na ile ndoa, huwa anatakiwa kumrudishia mwanaume mahari yake. Kwa hiyo ndo maana ametumia neno kwamba aliinunua talaka. Mei 12 mwaka huu 2023 ndio siku rasmi ambayo walifunga ndoa huko Chamazi nyumbani kwao na Naira. Sasa baada ya shughuli ya ndoa na video kupostio kwenye mitandao, kila mmoja akawa anasema lake, wenye kusema kwamba hawatodumu, wenye kusema kwamba ni maigizo, pengine wako location wana shoot movie, lakini mwisho wa siku imeonekana ni ndoa ya kweli, kwa sababu kwa vitu ambavyo tumeonyeshwa, wao wote wawili wamedhihirisha kwamba sio maigizo, ni ndoa kweli. Sasa Naira alishare picha kupitia Instagram page yake, ni picha kama 4 hivi. Kiukweli amependeza mashallah, yeye na mume wake Mr. Dulla, yani kiukweli wamependeza. Halafu akaandika kwamba Alf Mabruk, akaweka na ile emoji ya pete, akaweka na ile emoji ya mikono, halafu akamtagi mume wake pale Dulla Makabila. Akaandika hivi: mume wangu, kwanza asante sana kwa kunichagua mimi kuwa mke wako wa halali kabisa kati ya wanawake zako 1000. Kwa hiyo Dulla ana wanawake wengi mpaka mke wake anajua. Nadhani alikuwa anatania tu. Halafu akaendelea kuandika kwamba wewe sio mwanaume tu, ni mwanaume na nusu. Sikufichi, nimekutana na wanaume tofauti, but wewe ni bora sana. Unanipa furaha, amani na upendo. Kikubwa unanifanya nijione kama malikia. Asante sana baba. Sikuwa na imani na wewe hata theluthi. Yaani kiufupi Naira alikuwa hamwamini Dulla hata kidogo. Kwa hiyo hili jambo la ndoa yani limekuja kama chafya, ikapita hiyo yani. Akaandika kwamba sikuwa na imani na wewe hata theluthi, lakini umeamua kila njia kunifanya nikuamini na kukuelewa. Najua una picha tofauti ambayo si nzuri machoni kwa watu wengi, lakini kwangu mimi una kila sifa nzuri mume wangu. Naomba Mungu akaidumishe ndoa yetu insha Allah. Tuzeeke pamoja na tuone mpaka vitukuu vyetu. Umenifanya niamini kauli ya mwanaume anabadilika kwa mwanamke anayempenda. Ni kweli, na kuombea heri uzidi kuwa mume mzuri na uje kuwa baba mzuri kwa watoto wetu insha Allah. Mke wako nakupenda mno na una baraka zangu zote kila unapokanyaga. My halal Dulla Makabila. Akameishia pale. Hakutaka mambo mengi, ujumbe wake umekuwa sio mrefu sana. Lakini kikubwa ambacho tumekipata katika ujumbe wake, anadai hata yeye pia alikuwa amwamini Dulla Makabila. Unajua sio yeye tu, watu wengi walikuwa wanawasema vibaya kwa sababu wanaamini Dulla ni mwanaume fulani ambaye anachezea wanawake. Mwaka mmoja uliopita Dulla Makabila alifunga ndoa na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Laima. Yeye alikuwa anamuita hivyo Laima, sijui ni Rahma, sijui ni nani, lakini alikuwa anamuita Laima. Na ilikuwa ni harusi yenye mbwembwe kweli kweli. Yule mwanamke kwa kumtazama ilikuwa inaonekana kama vile ni mkubwa kwa Dulla Makabila. Ndio maana hata katika baadhi ya interview wifi zake, yani dada zake Dulla Makabila, wamekuwa wakikazia kwamba Dulla amepata mtu wa saizi yake, wakiamini kile kipindi cha nyuma Dulla alioa mwanamke mtu mzima ambaye alikuwa akimzidi umri, na wakawa wanasema kwamba umbali huyu atakuwa naye hapa hapa. Yule mwanamke wa Dulla huwa anaishi nje ya Tanzania, aliyekuwa mke wake yule dada. Kwa hiyo haikujulikana Ni sababu gani iliyopelekea DULLA Makabila na yule mwanamke wakaachana. Lakini kipindi hicho hicho cha DULLA Makabila anaoa, kuna mwanamke ambaye aliibuka akadai kwamba ana ujauzito wake, na DULLA Makabila ikadaiwa kwamba ameukataa ule ujauzito. Juzi kati zimetoka story kwamba DULLA Makabila anapika pakua na Angela aliyekuwa kwa Harmonize. Kwa hiyo ni wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakitajwa kudate na DULLA Makabila. Kwa hiyo katika hili la kusema kwamba alikuwa amwamini, watu wanapigia mstari kwa sababu kwa kumtazama tu Dulla, hata wewe unayetazama BORAMEDIA nimeona katika comment zenu unasema wameoana, vina muda basi. So watu wanaamini kwamba sio watu ambao watadumu katika ndoa kwa sababu wanamfahamu Dulla. Kwa hiyo NAIRA amethibitisha kwamba hapa ndio amefika mwisho na anamwamini Dulla kabisa, akidai kwamba ni mwanaume bora. Watu wengi wamekuwa wakimuona katika taswira hiyo, si mwanaume aliyetulia, lakini kwa hapa yeye anatuaminisha kwamba ni mwanaume bora. Sasa baada ya NAIRA kuweza kuposti hicho alichokiandika na kumsifia mume wake, kumwagia sifa, vitu kama hivyo, bwana si Juma Lokole akajichanganya akaenda kumsema. Juma Lokole alikwenda kufukua kaburi. Tunatumia neno kufukua kaburi kwa sababu alileta picha ya zamani ya ndoa ya kwanza ya NAIRA ambayo aliwahi kuolewa na muigizaji mwenzie. Sifahamu ilikuwa ni mwaka gani, lakini inaonekana ni muda umepita kidogo. Huyu bwana alikuwa anaonekana katika tamthilia moja ilikuwa inaitwa Siri za Familia. Ilikuwa inaonyeshwa East Africa Television kama ulikuwa unafuatilia. Kwa hiyo ndiye alikuwaga mume wake. Na NAIRA pia alianza kuonekana katika tamthilia ile akiwa anaitwa Lisa. Huyu bwana jina lake anaitwa Abduli, sifahamu jina lake la mbele anaitwa nani vizuri, lakini ndio jina lake Abduli. Sasa Juma akaleta picha ya NAIRA na yule mwanaume wake, alafu akaandikaje? He, kumbe mke wetu alikwishawahi kuolewa. Sio mbaya bwana we, si aliachika? Kisa hajui kupika. Kwanza mbona Dulla kaoa na yeye na tatu kachora? Waacheni watafute mtoto. Akimaanisha kwamba sio mbaya bwana, huyu mwanamke kumbe alikushawahi kuolewa. Tena ametumia neno mke wetu, si ndo mke mpya mjini. Akasema kwamba kumbe mke wetu alikushawahi kuolewa, lakini sio mbaya, ila aliachika. Na kisa cha kuachika inadaiwa kwamba alikuwa hajui kupika. He, kwa urembo alionao watu wakaanza kucomment kwamba mzuri hivyo hajui kupika sijui nini. Ila sasa jibu alokuja kulitoa mpaka naona aibu kulisoma, lakini wacha nikusomee kile alichokiandika. Alikuja kumjibu Juma kwamba cha ajabu nini? Halafu najua kuolewa tu, sijui kuachwa. Huyo mwenyewe hakuniacha, talaka nimeinunua. Tena kainunua bwana Dulla ili anioe. Halafu ningekuwa sijui kupika wangenioa? Mimi napika Juma bwana, napika mpaka na niliuzako. Naweza nikakurostia mai wangu na chukuchuku pia nikakutolea. Kuna neno fulani hivi lenye ukakasi kalitumia hapo, viungo vya kibinadamu kavitamka ambavyo ni vizito, hata mimi mwenyewe siwezi kuvizungumza. Kwa akamwambia kwamba yani hakuna mwanaume ambaye amemwacha, ila huyu mwanaume inaonekana ni kama waliachanaga tu wakawa hawajapeana talaka. Kwa alivyotaka kuolewa na Dulla ikabidi wamtafute ili wainunue talaka. Sasa sijui ndo kama hivyo nilivyokujuza kwamba amemrudishia mahari yake, kwa sababu anasema kwamba tena talaka yenyewe kainunua bwana Dulla ili anioe. Kwa hiyo Dulla akatoa pesa, yule dada kama ni mahari kaenda kurudisha au vipi, lakini mwisho wa siku akapata ruksa ya kuweza kuolewa na Dulla. Na anasema kama angekuwa juu kupika wangemuoa, huyo bwana angemuoa au Dulla angemuoa. Kiufupi kwamba anajua kupika, ndio maana ameamua kujibu hivyo. Na anasema kwamba hajui kuachwa. Sasa kazi kwako watu ambao wamekuwa wakitabiri kwamba oh, vina muda basi wataachana sijui nini. NAIRA amejibu kwamba yani yeye kwa Dulla ndo amefika kabisa, yani habanduki kabisa. Tupe maoni yako katika hicho alichokiandika, ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comment na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.